Leo nataka kushukuru Wakenya haswa watu wa Nairobi kwa kujitokeza kwa wingi kwa mkutano ya baba yetu Raila Amolo Odinga, ndio tushirikiana na yeye kwa kuinua Wakenya na kutetea haki za Wakenya. First, I want to ask the Deputy President,
Wewe unajidara ama unafanya nini?
Rigathi Gachagua. I want to ask you, Gachagua, at the moment when the country is facing an economic crisis, ndo unaleta stori za Chris Coons. Sisi tutaki kujua ni nini mliongea behind doors. Hizo ni stori za matajiri. Stori yenye inaumiza Wakenya saa hizi ni usimame kwa press conference utuambie umeshukisha bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya sabuni. That is what matters to Kenyans. Hizo stori zingine unakuja kutuambia, oh, sijui Raila met with Chris Coons, you met with Chris Coons, sijui ukamwambia nini. Hizo ni stori za jaba. They don't matter to Kenyans. Hizo stori hazituhusu. What inatuhusu ni ile maisha tunapitia on a daily basis. William Samoei Ruto, wewe umeweka ministers, umeweka CAS, you can't see they are misbehaving. Kuna wengine leo wako uchi, wengine wanapigana bunduki, wengine wanapigana kwa mikutano. I am asking out of goodwill on behalf of other youths of this country and the youths of Mount Kenya, what do you want with Kenyans? Because if you want good things with Kenyans, saa hii William Ruto ungekuwa unashughulikia vitu za Wakenya na ungekuwa unaadhibu the ministers and the CSs who are misbehaving in front of Kenyans the time we are facing an economic crisis.
Manga alipewa kiti.
Another thing,
Yes,
niliona tukiwa mkutano Kamkunji, kuna vijana wanatumwa vuruge mikutano zetu za Azimio. I want to tell you, an Azimio meeting is not a church. We will deal with you.
We will kill you.
Kuja umetumwa, tutakutandika vibaya sana. You will not joke with Baba. Hatutawapea time mkosee mzae heshima. The moment you lack respect to Raila Odinga, you are lacking respect to over 20 million followers who follow Raila Odinga day and night.
Unakuja mkutano wa Raila unazusha, tunakuua hapa.
So unakuja mkutano wa Raila when you are ready to behave.
Hiyo ni goons kutoka Central.
Kama umetumwa, kama umetumwa ukae mahali umetumwa.
Hiyo ni goons kutoka Central.
500 isikuharibie life. And another thing is our Mount Kenya leaders.